Ametenda mambo makubwa juu ya maisha yangu na juu ya hii ministry Easter Church. Amekuwa ni Mungu, hakika nimemuona. Nimemuona kwa maisha yangu, nimemuona kwa ministry. Mimi siumwi na mahali popote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu wako salama, wazazi wangu wako salama, ministry iko salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Kama si mkono wa Mungu singekuwa vile nilivyo na singekuwa vile mnaniona, lakini vile mnaniona na vile nilivyo ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe kukua vile ulivyo ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. So namshukuru Mungu sana. Kitu ya pili, namshukuru babangu Bishop James Maina, amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na kwa hii ministry Easter Church. Saa hii tunaongea ako Nairobi, almost one and a half a week, kwa sababu baba yetu Apostle Ng'ang'a ako nje. Bwana Yesu apewe sifa. So baba yetu ndo anashikilia pale. Watu wa Mombasa tumemmiss, tutammiss, na watu wa Nairobi wanafurahi, wanasherehekea. Bwana Yesu apewe sifa. It is that tunajua haendi kukaa sana, lakini tungejua atakaa sana tungelalamika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunajua tu it is just a week na few days. So tunaweza vumilia mpaka baba yetu arudi tena kuwe karibu na sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia Easter Church nawashukuru sana kwa sababu ya vile umejitolea kumpenda Mungu. Si watu wote wanapenda Mungu na si watoto wote wamezaliwa na mzazi wanampenda. So pia kwa Mungu si wote wanampenda, na kwa sababu umefika leo kanisani hapa ni kwa sababu unapenda Mungu, na hii siku ya saba ukaichagua ikuwe ishara yako wewe na Mungu kuwa mnapendana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 So nawashukuru sana Easter Church. Amen.
Amen.
Yes, siku ya leo niko na ujumbe mzuri sana ambao Mungu amenipatia, na ujumbe ambao Mungu amenipatia ameniambia to focus macho yetu kuangalia vitu vilivyo juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ujumbe wetu wa leo unasema tunastahili kuwa focused kwa vitu ambavyo viko juu, si vitu ambavyo viko chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akili zetu zikuwe focused kwa vitu ambavyo viko juu, sio vitu ambavyo viko chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akili yetu ikuwe focused. So utaandika theme yetu ya leo, set your mind on the things above. Set your mind on things above. Set your mind on things above. Unastahili uset your mind on things above. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Set your mind on things above. Set your mind on things above. Not on earthly things. Not on earthly things. Set your mind on things above, not on earthly things. Set your mind on things above, not on earth. Tusome kitabu ya Wakolosai, kitabu ya Wakolosai 3:1-2. Kitabu ya Wakolosai 3:1-2. Na mjua hizi vitabu zilikuwa zinaandikwa na uwezo wa Holy Spirit. Nitakuja kuwadhibitishia kwa kitabu ya kuwa hizi vitabu zilikuwa zinaandikwa na kina Petero, hizi vitabu zilikuwa zinaandikwa na kina Yohana. Walikuwa wanaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si eti walikuwa wanaandika bure, walikuwa wanalazimika na Roho Mtakatifu na kuandika hizo vitabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kwa sababu ni Roho wa Mungu alikuwa anawasukuma kuandika, ndio sasa na nyinyi mkuwe makini sana kupata zile vitu ambavyo Holy Spirit ama mwalimu alifundisha kina Petro kuandika. Amen.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa najiuliza hizi tenzi za rohoni ziliandikwa na nani? Nikakuja kugundua hizo tenzi za rohoni pia ziliandikwa na watu kama vile the Holy Spirit aliwalazimisha kuandika. Kwa sababu nimeangalia sana ilitoka wapi sijapata kudiscover. Lakini nikiangalia kwa Biblia inatuambia tuombe na kuimba kwa tenzi za rohoni. So Biblia pia inatambua tenzi za rohoni. Amen.
Amen.
Amen. Colossians 3:1.
You have been raised to life with Christ, so set your hearts on the things that are in heaven, where Christ sits on his throne at the right hand side of God. Keep your mind fixed on things there, not on things here on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. Your real life is Christ, and when he appears, then you too will appear with him and share his glory.
Amen. Tukaambiwa basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Wajua Kristo Yesu alikufa na baadaye akafufuliwa. Amen. Na tukaambiwa dhambi zetu zote zimekufa na Kristo na tukafufuliwa tukiwa viumbe mpya. So Biblia inasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Kama Yesu Kristo wakati alikufa, alifufuka na dhambi zako zote zikaondolewa. Basi usiangalie mambo ya dunia, angalia mambo yanayohusu huko Yesu Kristo aliko. Basi mkiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tunaambiwa tusifikirie mambo yaliyo katika nchi? Maana ni mambo ya kukuvunja moyo. Mambo ambayo katika nchi ni mambo ambayo yanatuvunja moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo ambayo katika hii dunia ni mambo ambayo yanatuvunjanga moyo. Unasema mimi sina progress, mimi si successful, mimi sina gari, mimi sina ndege, mimi sina ploti, mimi sina mtoto, mimi sina bwana. So tukaambiwa hizi mambo za dunia, kama wewe ulifufuliwa na ukafufuliwa na Yesu Kristo, mambo ya duniani achana nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaambiwa set your mind on things above. Set your mind on things above. Zile vitu zinastahili zikusumbue akili yako, not earthly things. Amen Sharon. Amen Gatwiri. Vitu ambavyo vinastahili vidisturb your heart, sio earthly things, ni things on heaven. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana Mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Kristo atakaporudi tena na kuwachukua, hapo hapo ndio nyinyi mtaenda na yeye katika utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hii tunasubiri tu ile amri Mungu alisema ikomae. Alisema atarudisha Yesu Kristo tena duniani kutuchukua. Sasa tunasubiri hiyo ikomae. Ikikwisha kumaa atarudi, atachukua, atatuchukua. Hapo ndipo sasa tutaenda kusherehekea na yeye katika utukufu. Na ujue mwanadamu amepewa mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa magi.
Amen.
Mwanadamu atakuja kuhukumu mpaka malaika. Kuna malaika walitumwa duniani hapa, wakashindwa kufanya the will of God, wakaja wakazini. Hao malaika utawahukumu wewe Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utawaambia nyinyi malaika mliona tu kwa macho. Mimi niliishi na mtu ndani ya nyumba, private room. Eh? Hapo ni ng'ombe na mbuzi, hakuna mtu mwingine. Ni mimi na bibi wa Potifa. Akiniletea chakula, I love you. Akiniwekea maji ya kuoga, I love you. Lakini hakuniconvince even a single minute niitikie maneno yake. Lakini nyinyi mlikuja kuangalia watu mkazini. So mwanadamu ambaye ni Yusufu ataenda kuhukumu malaika ambao walizini. Biblia inasema malaika watakuja kuhukumu ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wa ulimwengu ambao wameshindwa kufanya vitu vizuri, na kuna wale wengine watawahukumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So don't set your mind on things on earth, lakini weke mafikiria yako kwa vitu vilivyo mbinguni. Basi vificheni viungo vyenu. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Katwiri, kuna viungo zako ziko hapa duniani, kama masikio yako hapa duniani, ulimi uko hapa duniani, macho yako hapa duniani. Unaambiwa basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Usherati, msifanye usherati, na hizo viungo zenu ziko hapa duniani. Msifanye uchafu, msifanye tamaa, Msifanye tamaa mbaya, maana mnastahili mkuwa na tamaa. Amen.
Amen.
Biblia imeruhusu tukuwa na tamaa, lakini si tamaa mbaya. Tusomee namba 5, Sharon. Namba 5. Wakolosai 3:5. Wakolosai 3 namba 5.
You must put to death then the earthly desires at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust, evil passions, and greed. For greed is a form of idolatry. Because of such things, God's anger will come upon those who do not obey him.
Amen.
Amen.
Mnakuwa mnastahili mfiche viungo vyenu. Mnastahili mfanye nini?
Mfiche viungo vyenu.
Mfiche viungo vyenu. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaambiwa mnastahili kuficha viungo vyenu. Mnastahili kuficha viungo vyenu, Simibe. Mnastahili kuficha viungo vyenu. Namba 5. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Usherati, ili msifanye usherati, ili msifanye uchafu, ili msifanye tamaa, ili msifanye tamaa, ili msifanye nini ingine? Ili msifanye tamaa mbaya, Ili msifanye tamaa mbaya. Inasema tamaa mbaya, Sharon. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati, alafu nini? Usherati, uchafu. Nataka unisomee.
You must put to death then the earthly desires at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust,
Aha. 1, 1, 2, last 2, 3.
evil passions, and greed.
Yes. And green. So mawazo mabaya, mawazo tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Yaani kutamani, unaona vitu tu unatamani. Unaona kazi ya mtu unaitamani. Unaona ng'ombe ya mtu unaitamani. Mungu anasema hizo kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Hiyo unafanya kutamani tamani vitu za watu ni ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu ya kutamani tamani vitu, naye ghadhabu ya Mungu inakuja, ama fimbo ya Mungu. Kwa nini fimbo ya Mungu inakuja kwa sababu ya kutamani? Kwa sababu umepewa uhuru wa kuomba kile unataka. Amen, Magi.
Amen.
Uko na uhuru wa kusema mimi nataka gari. Uko na uhuru wa kusema mimi nataka bibi. Uko na uhuru wa kusema mimi nataka bwana. Lakini si uhuru wa kutamani. Na kuna kutamani kubaya. Unaweza tamani useme sasa nimefika umri wa kuolewa, it is good. Lakini si tamaa mbaya ikutoe kwa your programs. Hiyo utapitia ghadhabu ya Mungu. Amen.
Amen.
Namba 8 inasema nini? Kuja ghadhabu ya Mungu.
But now you must get rid of all these things: anger, passion, and hateful feelings.
Amen. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Yawekeni mbali na nyinyi haya yote. Hasira, msikuwe na hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani vyenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo ya kale, mkivaa utu mpya unaofanana, unaofanywa upya, upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Amen.
Amen.
Amen. So tunaambiwa tutoe matukano, tutoe hasira, tutoe uongo kwetu ili tupate kufanana na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo vitu zote tuzitoe ndio tupate kufanana na nini? Na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani angependa kufanana na Yesu Kristo asubuhi ya leo?
Mimi hapa.
Hata mimi napenda kufanana na Yesu Kristo. Na kama unapenda kufanana na Yesu Kristo, toa uongo kwa mdomo wako. Ukweli unaweka mtu huru. Hata kama umefanya kibaya, sema nimefanya, lakini nisamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna dhambi iwezi kusamehewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tunataka tufanane na mwenye alituumba, tuachane na uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuachane na roho ya usherati. Tuachane na nini? Mambo mengi tumeorodheshwa hapa. Tukaambiwa kama tunataka tufanane na Yesu, lazima hayo yote tuyaweke kando. Kama tunataka kufanana na Yesu, tuachane na mawazo mabaya, tuachane na tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, tuachane pia na kutamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukiachana na hizo vitu zote, omba Mungu kile unataka atakupatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Omba Mungu kile unataka Naye Mungu atakupatia.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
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 Ambia, alafu kitu kingine, ambia jirani yako, neighbor, set your mind
Neighbor, set your mind
on things above,
on things above,
not on earthly things.
not on earthly things.
Neighbor, set your mind on things above,
Neighbor, set your mind on things above,
not on earthly things.
not on earthly things.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutakapoweka mafikiria yetu juu, hatutawahi kuwa discouraged na vitu za dunia. Vitu za dunia zinakujanga mtu moyo, hata anashindwa kuabudu Mungu. Lakini utakapotoa mafikiria yako kwa vitu za dunia, utamwabudu Mungu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Utakapotoa mafikiria yako kwa vitu za dunia, hapo utapendeza Mungu. Amen, Sharon. Utakapotoa mafikiria yako kwa vitu za dunia, utapendeza Mungu. Ni kweli Beti? Utapendeza Mungu. Maana kutamani kutatoka wapi? Kutamani kutatoka wapi? Kama umetoa mafikiria yako kwa vitu za dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo utatoka wapi? Kama umetoa mafikiria yako kwa vitu za dunia. Unasema uongo ni upewe. Unasema uongo ni upate. Lakini ukitoa mafikiria yako kwa vitu za dunia, hakuna siku utaongea uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Yesu Kristo alitembea namna gani hapa duniani? Ni vizuri tuangalie, for example, Yesu Kristo alitembea namna gani hapa duniani? Yeye hakuangalia vitu za dunia. Ndio maanake alikuwa amekuwa successful. Amekuwa successful kwa sababu hakuangalia vitu za dunia, akakuwa successful. Yeye kitu aliangalia kabisa ni kufanya kazi ya Mungu na kufurahisha baba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alitamani kufanya kazi ya Mungu na kufurahisha baba yake. Amen.
Amen.
Hapo tunaipata wakati wanafunzi wa Yesu walisikia njaa. Njoni po. Waliposikia njaa wakaambia Yesu, na tule, na tumesikia njaa. Wakaenda kununua chakula town. Lakini yeye Yesu hakuwafuata kununua chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye hakuwafuata kununua chakula. Lakini aliwaambia, chakula mimi nakula, nyinyi hamkijui. Chakula yangu ni kufanya mapenzi yake yeye aliyenituma, ili nipate kukamilisha kazi yake. So mapenzi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kufanya kazi ambayo alitumwa ili apate kukamilisha mapenzi ya Baba yake. Lakini sisi tumeshindwa kufanya kazi yetu hapa duniani, maana hatujui kama tulitumwa kufanya kazi. Hatujui kama tulitumwa kufanya kazi ya Mungu. Na kwa sababu hatujui kama tulitumwa kufanya kazi ya Mungu, sasa tumefanya kazi zetu wenyewe, ambapo sio vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunafanya kazi zetu wenyewe, tunasahau kuna kazi tulitumwa kufanya. Tukiangalia kitabu ya Isaia 43, Yesu anasema, watu niliochumia kwa nafsi yangu mimi mwenyewe ili waniabudu, lakini hawaniabudu, hawaniabudu e Israeli, hawaniabudu e Yakobo, bali wananitumikisha kwa dhambi. Yesu aliumba mwanadamu ili amwabudu, lakini kuliko mwanadamu aabudu Mungu, akatumikisha Mungu kwa dhambi. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kuliko mwanadamu aabudu Mungu vile vile aliumba kuabudu Mungu, yeye alitumikisha Mungu kwa dhambi. Alitumikisha Mungu kwa dhambi. Hakumwabudu vile alikuwa anastahili kumwabudu, lakini badala yake alimtumikisha kwa dhambi. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Nafikiri ni kitabu ya Isaya 43 Mstari wa 20, 21 Sharon. Isaiah 43 mstari wa 21. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wasitangaze sifa zangu, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala kuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuniinulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako. Mungu alipenda mwanadamu amshibishe kwa mafuta ya sadaka zake, lakini mwanadamu alishindwa. So ni kazi yetu kushibisha Mungu kwa sadaka zetu.
Zetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jumapili mbebee Mungu sadaka kubwa sana, maana amekuumba ili umtolee sadaka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mkikuja Jumapili nitawaanoint mikono, nitawaanoint mikono ili mikono yenu ipate kubarikiwa na ili mpate kupokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee Sharon.
They are the people made for myself, and they will sing my praises. The Lord says.
Sharon. Amen.
The Lord says, but you were tired of me, Israel. You did not worship me.
21. Tusomee 21.
They are the people I made for myself,
The people I made for myself.
and they will sing my praises.
Endelea.
The Lord says, but you were tired of me, Israel. You did not worship me. You did not bring me your burnt offerings of sheep. You did not honor me with your sacrifices. I did not burden you by demanding offering, or wear you out by asking for incense. You didn't buy incense for me or satisfy me with the fat of your animals. Instead, you burdened me with your sins. You wore me out with the wrongs you committed. And yet, I'm the God who forgives your sins. And I do this because of who I am.
Amen.
I will not hold your sins against you.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu anasema hata kama mshibishi sadaka zenu, lakini mjue bado mimi ni Mungu ambaye nitafutilia mbali uovu wenu. Amen. Hata kama hamuniletei sadaka zenu, lakini mjue bado nafuta makosa yenu, wala sitayakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama hamnishibishi kwa sadaka zenu, lakini mjue bado nitafuta makosa yenu, wala sitayakumbuka tena. Ambia mtu, set your mind on things above,
Set your mind on things above,
not on earthly things.
not on earthly things.
Unajua pesi ni nini kimetoa mwanadamu akakosa kujua Mungu amemuumba amwabudu? Ni earthly materials. Kama sio earthly materials, sote tungekuwa tunaabudu Mungu. Lakini because of earthly materials, unataka gari, unataka ndege, unataka shamba, unataka bibi, na si makosa. Unataka bwana, na si makosa. Because of all those things, imekutoa kwa Mungu. Akili yako imekuwa focused na hizo earthly things, na basi Mungu akakosa nafasi. Lakini kuanzia leo mwambie Mungu, akili zangu nimekupatia utawale. Mwambie tena kwa nguvu, mwambie Mungu, kuanzia leo akili zangu nakupatia utawale,
Na kupatia utawale.
uniondoe kwa earthly things,
Uniondoe kwa earthly things.
I focus on above.
I focus on things above.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kuna vitu vya mbinguni na vitu vya mbinguni ni vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Especially eternity. Vitu za mbinguni ni vitu vitamu sana, Na ni vizuri sana, especially eternity. God measures our lives by what we desire to do and what you do. So your life is measured by God, by what you are desiring to do and what you do. Mungu akitaka kuangalia mwanadamu, anaangalia your desires. Ni nini unataka kwa maisha yako? Mungu anakupatia. Ni nini unafanya leo? Bwana Yesu apewe sifa. So God measures our life by what we desire to do and what we do. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kitu ambayo tunastahili to desire, kitu ambayo tunastahili kutamani ni kuishi kwa Mungu, kuishia Mungu. Unaishia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama unaishi kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Tunastahili to desire kufanya vitu vizuri vya Mungu. Tunastahili kutamani kufanya vitu vizuri kwa Mungu, Mungu wetu. Tusomee kitabu ya Proverbs 24:1 to 10. Proverbs 24:1 to 10.
Don't be envious of evil people, and don't try to make friends with them. Causing trouble is all they ever think about. Every time they open their mouth, someone is going to be hurt. Homes are built on the foundation of wisdom and understanding. Where there is knowledge, the rooms are furnished with valuable, beautiful things. Being wise is better than being strong. Yes, knowledge is more important than strength. After all, you must make careful plans before you fight a battle. And the more good advice you get, the more likely you are to win. Wise sayings are too deep for stupid people to understand. They have nothing to say when important matters are being discussed. If you are always planning evil, you will earn a reputation as a troublemaker. Any scheme of cool things up is sinful. People hate a person who has nothing but scorn for others. If you are weak is in a crisis, you are weak indeed.
Amen. Proverbs 24:1 to 10. Usiwahusudu watu waovu. Usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao. So usitamani kuwa pamoja na watu waovu. Hata asubuhi nimewaambia Mungu hapendangi ushirika wa watakatifu ukichanganyika na watu waovu. Mungu hapendangi ushirika wa watakatifu ukichanganyika na watu waovu. Usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, wala kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma. Wale watu waovu moyo wao unafikiri nyingi dhuluma. Watu waovu ni kina nani? Ni watu ambao hawana Mungu ndani yao. Ni watu ambao hawaendangi makanisani. Ukiona mtu haendi kanisani, huyo mtu si mtu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu haendangi kanisani, jihadhari na huyo mtu. Hujui kwa nini hapendangi ushirika wa Mungu. So kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma. Moyo wa watu waovu ufikiri dhuluma, na midomo yao huongea madhara. Nyumba hujengwa kwa hekima. Maisha yako itajengwa kwa hekima. Nyumba itajengwa kwa hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Vitu vyote vya thamani na vya kupendeza, vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu.
Yaani ukiwa na hekima uko na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili atafanya vita. Yaani ukishauriana na akili yako utashinda vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kwa mashauri ya akili, unajua akili yako inafanyanga ushauri. Unajua hivyo Magi, unaweza ongea na akili yako na ukafanya ushauri. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa mpumbavu hekima haipatikani, afungui kinywa chake langoni. Mtu afikirije kutendwa maovu. Fikira za mpumbavu ni dhambi. Fikira za mtu mpumbavu ni dhambi. Kama wewe hauna hekima, ujue fikira zako ni dhambi. Maana utakuwa unafikiria nitaenda bila nitaiba, nitaenda bila nitakopa. So fikira zako kila wakati hazipendezi Mungu, kwa sababu wewe hauna wisdom. You are lacking wisdom. So mawazo yako yote hayatapendeza Mungu. Namba 9, fikira za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Ukizimia siku ya taabu, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona ukizimia mahali popote, ujue nguvu zako ndio ziko chache. How can you get those powers? Kama ukizimia nguvu zako ni ndogo, how can you get those powers? Tusomee Proverbs 9:10 ndio tujue kama nguvu zetu ni kidogo. How can we get those powers? The Proverbs 9:10. How can we get those powers?
To be wise, you must first have reverence for the Lord. If you know the Holy One, you have understanding. Wisdom will add years to your life. You are the one who will profit if you have wisdom. And if you reject it, you are the one who will suffer.
Amen. Inasema nini? Inasema hekima huijenga. Proverbs 9 number 10. Number 10 inasema nini? Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ni nini?
Mwanzo wa hekima.
So tutakapokuja hapa kumwabudu Mungu, tutakapokuja hapa weekdays kutafuta Mungu, tunatafuta hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakapokuja hapa kumtafuta Mungu, tunatafuta hekima.
Amen.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Kumjua Mungu ni ufahamu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishiwa. Yaani kwa msaada wa Mungu. Kumjua Mungu lazima kuwa na hekima. Hauwezi jua Mungu hivi hivi. Lazima kuwa na hekima ndio mjue Mungu. Leo Mungu anakuambia na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezeka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama una dharau utaichukua peke yako. So ukiwa na hekima itakusaidia kuleta Mungu kwako na itakusaidia kupata msaada wa Mungu. Lakini kama uko na madharau, itakuwa dharau kwa maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu inakwambia mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Mwanamke ambaye ni mpumbavu siku zote, wao sina hii, wao sina hiki, wao ni nini.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Hatujaamua ni kelele za nini, utajua peke yako. Mwanamke mpumbavu hupiga nini?
Kelele.
Sasa hatukuambiwa specific ni kelele za aina gani. Sasa wewe mwanamke ndio utajua kelele za upumbavu. Mimi naweza guess moja. Ila mtu anasema umechelewa wapi? Ulikuwa unafanya nini huko umetoka? Huko umetoka ulikuwa una mimi najua hizo ndio kelele za upumbavu. Amen Gatwiri.
Amen.
Ya kusema leta pesa, leta nini, hiyo si shida. Hiyo unastahili upige. Lakini unaposimama Kristi, unamwambia mtu umetoka wapi? Nielezee. Nielezee leo umetoka wapi? Ama watu wasemangi hivyo Kristi? Wanasema umetoka wapi? Umetoka wapi? Na nini ingine unaweza fikiria ndio kelele ya upumbavu Kristi? Nini ingine unaweza fikiria ndio kelele ya upumbavu? Tuko kule kwa Kristi. Tuko kwa Kristi. Aha. Ni nini ambao unaweza fikiria Kristi ni kelele ya upumbavu? Maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Kelele moja. Aha. Hiyo tumesema ni kelele. Beti unajua kelele moja.
Matusi ovyo ovyo.
Matusi ovyo ovyo. Matusi ovyo ovyo. Unatukana tu eti kwa sababu hakuna sabuni. Hiyo imekuwa sasa ni shida. So tumeambiwa mwanamke ana hekima. Upiga nini? Kelele.
Kelele ovyo ovyo.
Upiga kelele ovyo ovyo. Alafu nasema ni mjinga, hakui kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tuachane na makelele ovyo ovyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuachane na makelele ovyo ovyo. We set our mind on things above. We set our mind on things above. Maana ukiset your mind on things above, hakuna siku utapiga kelele. Eti sina gari, hauwezi piga hizo kelele wakati your mind is on things above. Proverbs 8:18. Proverbs 8:18 inasema nini? Proverbs 8 mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, nao utajiri udumuo na haki pia. So utajiri uko kwa Mungu. Wakati utaset your eyes on things above, utajiri wa Mungu uko na nini? Uko nao. Wakati utaset your mind on things above, utajiri wa Mungu uko nao. Kuna wakati Yesu Kristo alianza kufanya practice. Alianza kufanya practice na akaambia Musa aweke ile nyoka ya saba jangwani, ndio watu wakiumwa chini waangalie juu. Kwa nini alisema hivyo Mangi? Kwa sababu hapendi watu waangalie chini. Ukiangalia chini utapotelea chini. But when you set your eyes on the things above, hakuna challenge ya maisha utapata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna challenge ya maisha utapata. Kitabu ya Zaburi 78 ikiwa kitabu yetu ya mwisho, Zaburi 78, tupate mfano ya watu ambao hawakuweka akili zao kwa things above na baadaye ikawaletea maangamizo. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani hawakuangalia ile kazi Mungu anawafanyia.
Lakini mafikirio yao siku zote ilikaa kwa vitu za dunia. Walitamani kukula, kukula, kukula na kushiba. Walitamani kukula nyama, wanapatiwa mana. Mana ni kitu iko more than nyama. Mana maelezo ya mana inasema ni kitu ambayo ilikuwa ni tamu sana, eh? Lakini wakashindwa kuona utamu wa mana, wakatamani nyama na wakaanza kumulilia Mungu wakisema, sasa wewe Mungu ulipiga mwamba ukatoa maji, sasa una uwezo wa kutuletea nyama pia tukakula. Yaani imagine, lakini kuna vitu umepewa na Mungu lakini bado uridhiki. Mungu amekupatia afya, bado uridhiki. Mungu amekupatia hata nywele nzuri hivyo umepewa, mwili mzuri vile umepewa, lakini bado uridhiki. Unakimbishana mali ya dunia, unakimbishana mali ya dunia, upelekane nayo wapi? Wakati Mungu amekupatia amani vile amekupa amani, bado unataka ununue gari. Gari anze kukukosesha amani na kudai mafuta kila siku. Na kuna gari ingiangi mafuta ya 500, kuna gari mpaka uweke 5000 mafuta at least ipate kukuruma. Hiyo inaweza kaa hata wiki, lakini ya kangu 500. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So zile vitu unalilia beti ni vitu za kukuletea kukukosesha amani. Na Mungu naye hataki uangalie vitu za dunia zikukoseshe amani. Kama wana wa Israeli wakiangalia vitu za dunia, wangekaa vizuri sana na Mungu. Lakini waliangalia vitu za dunia, Mungu akaenda, wakakosa Mungu kwa maisha yao. Hizi vitu tunaangalia za dunia zinatukosesha sana Mungu ndani yetu. Kama unataka maisha mazuri, unakula, unakunywa, unavaa, unalala, wachana na mambo mengi. Wewe tafuta Mungu, hizo zingine atasukuma mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unakula na unakunywa, tafuta Mungu. Hizo zingine Mungu yeye mwenyewe akipendezwa na wewe, vitu kama addition ya gari, addition ya shamba, hizo vitu Mungu ataleta automatic. Lakini ukisumbuana unazitaka, ndio basi hata asikuje haraka, maana utapoteza muda wa kuomba hauna. Ulikuwa unataka uweke 3,000 kwa siku hukupata, so hiyo inakufanya na kuondoa kwa maombi. So let's focus our mind on the things above, not on earthly things. Tusomee Zaburi 78. Zaburi 78.
Listen, my people, to my teaching, and pay attention to what I say. I am going to use wise sayings and explain mysteries from the past, things we have heard and known, things that our ancestors told us. We will not keep them from our children. We will tell the next generation about the Lord's power and his great deeds, and the wonderful things he has done. He gave laws to the people of Israel and commandments to the descendants of Jacob. He instructed our ancestors to teach his laws to their children, so that the next generation might learn them and in turn should tell their children. In this way, they also will put their trust in God and not forget what he has done, but always obey his commandments. They will
Amen. Amen. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyofanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli. Aliwaamuru baba zetu wawajulishe wana wao Ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasisahau matendo ya Mungu. So tunastahili tufundishe watoto wetu kumwekea Mungu tumaini, na hatuwezi kumwekea Mungu tumaini kama tunaangalia vitu za dunia. Vitu za dunia zinapoteza mwanadamu, anakosa matumaini kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Vitu za dunia zinafanya mwanadamu anakosa tumaini kwa Mungu. Lakini Biblia inasema, ambieni watoto wenu mambo ambayo niliyafanya, ndio nao wakizaa watoto wao pia waeleze mambo ambayo nimefanya, ili waniwekee tumaini. So kuweka tumaini kwa Mungu si faida yenye umepata leo. Kuweka tumaini kwa Mungu si kwa sababu leo umenunua gari. Tumaini inawekwa na matendo makubwa ambayo Mungu aliyafanya. Tukisoma Biblia tunajua kuna mtu alikuwa anaitwa Petro, na alipomwona Yesu alimwambia, niruhusu nikuje. Na Yesu akamruhusu akatembea juu ya bahari. So tunaposoma matendo kama yale, tunamwekea Mungu tumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ni vizuri ufundishe watoto wako matendo ambayo Mungu alifanya. Kama unimwambie Mungu alinibariki, nilizaliwa katika nyumba ya umaskini, na sasa angalia niko katika nyumba yangu ya kifalme. Ndio sasa na wao pia wakikuwa hivyo wafundishe pia watoto wao. Unawaeleza Yesu, Farao alisumbua, lakini Yesu akamuondoa kwa mapigo 10 na mwisho akamuingiza katika mto wa Zamu wa Shamu. Ndio nao wakipitia matatizo ama mambo ikiwa ngumu kwao, hata kama wanaona maadui wamejaa kwao, watawekea Mungu tumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utawaambia kuna mtu alikuwa anaitwa Danieli. Yeye Danieli alikuwa anapenda Mungu na alikuwa mcha Mungu, lakini watu wa mataifa wakamuonea vibaya na wakaona hakuna njia nyingine watamshika nayo, wakamwambia usiabudu. Lakini akasema sitaacha kuabudu Mungu. Akaabudu Mungu. Na wakati walimshika wakamuingiza katika tundu la simba, Mungu alifunga simba vinywa.
Amen.
Kumaanisha hata wewe kwa plot usiabudu, usiombe Mungu. Endelea kuomba na Mungu atawafunga maadui vinywa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukifundisha watoto wako mambo ambayo yalifanyika kwa baba zetu, watamwekea Mungu tumaini. Mungu anapenda mwanadamu amwekee tumaini. Mwambie jirani, wekea Mungu tumaini.
Jirani, wekea Mungu tumaini.
Mungu hakuna kitu hawezi kufanya. Mungu anaweza kusaidia mwanadamu.
Amen.
Mungu anaweza kuinua mwanadamu.
Amen.
Lakini kwa sababu mwanadamu hasomi Biblia, hasikii matendo ambayo Mungu alifanya, hasikii vile Mungu alifanya katika wazazi wetu, basi matumaini yao yanakuwa hayapo.
Amen.
Wakienda na hapo hapo wanamkasirisha Mungu.
Amen.
Hayo hawatawaficha wanao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza shuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zenu wawajulishe wana wao, kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, mwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Na wasiwe kama baba zao. Usikuwe kama mzazi wako. Ile pombe mzazi wako alikunywa akakufa, nawe bado unaendelea kukunywa pombe.
Amen.
Zile kazi wazazi wako walifanya hazikuwa na utukufu, wewe nao unaendelea kufanya hizo. Sikia vile wazazi wetu walifanya mambo ambayo hayana utukufu. Na wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisicho Jitengeneza moyo. Baba zetu hawakutengeneza mioyo yao. Mungu anasema msikuweni kama baba zenu ambao hawakuweza kutengeneza moyo. Wao waliconcentrate na vitu ambazo hazina maana, wakashindwa kutengeneza moyo. So tengenezea Mungu moyo wako mpendwa.
Amen.
Usiangalie vitu za dunia ukashindwa kukaa vizuri na Mungu. Tengenezea Mungu moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichotengeneza moyo, wala roho yake haikuamini kwa Mungu. Wale Waefraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita, hawakushika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Ukiona unaenda nyuma ni kwa sababu umesahau matendo ya ajabu ambayo Mungu alionyesha baba zetu. Na sasa kwa sababu umesahau Mungu anaweza fanya mambo makubwa, ndio na wewe unaishiwa na nguvu, unarudi nyuma. Lakini utakapojua Mungu anaonyesha watu mambo makubwa, utamwamini Mungu. Utakapoamini huyu Mungu unamuomba is a God of miracle, huyu Mungu atakutendea miracle. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbele za baba zao alifanya mambo ya ajabu. Katika nchi ya Misri, bonde la Zoani, alipasua bahari akawavusha. Aliyasimamisha maji mfano wa chungu. Namba 14. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku, kucha kwa nuru ya moto. Akapasua miamba jangwani, watu wakakunywa maji. Akawanywesha maji wengi kama maji ya vilindi. Akatokeza na vijito gengeni. Akateremsha maji kama mito, lakini wakazidi kumtenda dhambi. Kuna watu bado Mungu anawatendea mambo mazuri hata leo, lakini bado wanazidi kufanyia Mungu dhambi. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Mungu anatufanyia mambo mazuri sana hata leo Beti, kwa sababu wewe si mgonjwa, mamako si mgonjwa, wewe uko salama, lakini bado unazidi kufanya mambo mabaya. So sijui haya mabaya yanatoka wapi. Na mimi nikiangalia mabaya kama uongo, ni kwa sababu ya tamaa ya vitu za dunia. Tamaa ya vitu za dunia ndio inafanyaga mwanadamu atende dhambi Mungu. But leo nimekuambia, don't focus, don't set your mind on things above, not earthly things. Hapo ndipo utaepukana na uovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakazidi kumtenda dhambi. Hawakuona hiyo kazi Mungu alifanya kwao. Walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu. Yaani nchi kuna kiu, Mungu anawapatia maji, lakini bado wanaacha Mungu, wanaanza kujitengenezea miungu. Unaacha Mungu, unaenda kufanya kazi 24/7. Kama unajitengenezea miungu, kwa sababu yeye Mungu ako na uwezo wa kukupatia kile unataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unamwasi kwa sababu ya kumwacha. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Yaani mnakula lakini bado mnataka chakula kwa tamaa. Kuna mtu anabarikiwa, si eti alali, analala, lakini anatafuta nyumba ya pesa nyingi kuliko ile nyumba anakaa. Na akikosa hiyo pesa anasema huyu Mungu hata sijui ni Mungu wa aina gani. Nimemuomba nyumba, nimemuomba nyumba ya ghorofa, ya story, anipatie. Yaani wanadamu wanazidi tu kukashifu Mungu kwa sababu ya tamaa zao. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Mwanadamu anaona kama Mungu hakuna kitu anamfanyia, na si eti hakuna kitu Mungu anamfanyia, ni tamaa zake. Yaani ni tamaa tu, tamaa tu, alafu baadaye ikuue. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema Mungu nipe uhai, niondoe tamaa mbaya.
Mungu nipe uhai, niondoe tamaa mbaya.